Kukumbushia, kwa kweli uliniudhi, unajua ulifanya kwa mtu mwingine, ulifanya kadhaa. Cha ajabu ambacho nilikiona, Sheikh Kishki aliniambia, alimwambia Sheikh Masawe, Ibrahim amekuja kuniomba radhi na ni mara yake ya kwanza kufika kwenye nyumba yangu, basi tusimjeruhi. Tukaanza kukumbushia, midhali amesema nisamehe. Sheikh Ibrahim, mimi nimekusamehe kutoka moyoni, yale yote yafute. Lakini kwa ukubwa wa kosa nikatoka, wakati tumeagana najiuliza, hivi kweli Sheikh amenisamehe? Na yeye ndo ameanza, amekuwa akawa anazidi kuwa karibu yangu.
Close.
Sasa ule ukaribu unapozidi ndipo nimekuja kumjua ni mtu wa namna gani. Ni mtu mwema sana, alafu ni mtu mcha Mungu sana. Sisemi kumtukuza, wallahi nakwapia na wanaonisikiliza, sisemi kumtukuza. Ni mtu mwema, ni mtu mcha Mungu, ni mtu ambaye nilivyomuona mimi yuko tayari akose wewe upate. Ni mtu ambaye hapendi mizozo, ni mtu ambaye hana dharau, kwa sababu kwa nafasi ambayo Mungu amemfikisha leo hana haja ya kuwa ananitafuta mimi kwenye simu na wakati mimi ndo nimekosea, si ndio? Mimi si ndo nimekosea, ana sababu gani ya kuwa? Lakini wallahi nakwambia mwisho ni jana, Sheikh Ibrahim, una hali gani? Mimi nimefika safari salama, siko safari, nimefika safari salama. Yeye ndo anafanya kunitao. Ni mtu wa namna gani? Na haya ndio alikuwa maisha ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa naomba niliwakwaza wengi, kwa sababu ukimwattack Sheikh Nurdin Kishki nyuma yake kuna watu. Naomba wanisamehe, nilikosea. Mimi ni mwanadamu, sijakamilika. Na hata ukiitazama dini yenyewe, maswahaba wengi wamemkubali Mtume baada ya kuwa wamemkataa, baada ya kuwa wamemkosea, lakini walipoingia kwenye Uislamu yale ya nyuma yakaachwa. Kwa hiyo kutumia, kwa sababu nilipomshambulia ilikuwa ni kwenye jukwaa kama hivi, nitumie pia jukwaa hili kuwaomba radhi wale wote walipata maumivu kuona ile klipu nikimsema Sheikh Kishki. Nasema tena, nilikuwa niko wrong, nilimuonea na mimi nilikosea. Si rahisi mtu kusema nilikosea. Mimi nilikosea, na ninaposema nilikosea ni kuthibitisha ubinadamu wangu kwamba sijakamilika. Naomba wanisamee, nilimkosea Sheikh, Sheikh alishanisamee, lakini nawaomba na hawa nao wanisamee. Tukio lilonifurahisha hapo ni haya maneno aliponiambia, alipomwambia Masawe, Sheikh Ibrahim ni mara yangu ya kwanza kufika katika nyumba yangu, tusimjeruhi. Unajua mtu mwingine anakuambia toka bwana, mimi sitaki kukuona. Kwa hiyo nimefurahi, ni kosa jambo ambalo liliwahi kuniumiza katika maisha yangu ni kumshambulia na kusema maneno mabaya dhidi ya Sheikh. Niliumia sana. Yaani hilo ndio kosa ambalo kwangu katika maisha nimelifanya, na inshallah kwa uwezo wa Mungu sitarudi kulifanya akitaka Mwenyezi Mungu. Lakini pia furaha niliyoipata ni yeye kunisamehe kwa kumwambia Sheikh tusirudilie yale ya nyuma, tusimjeruhi wakati yeye ni mgeni wetu.
Wengi walimshambulia Sheikh wakazungumza, wanazungumza nini? Kwa sababu wanaamini kuwa Sheikh alikuwa katika haki, kwa hiyo ilikuwa labda kwa maslahi yao binafsi.
Sheikh alizungumzia kadhia ya kijana pale ambaye anafanya tiba hizi, anaita tiba za ruqya.
Naam.
Sheikh akajaribu akawa analeta utaalamu, anazungumza kuleta taaluma. Yaani Sheikh alikuwa anafundisha kwa mujibu wa Uislamu, sio anavyotaka yeye.
Kwa mujibu wa Uislamu alikuwa anafundisha. Ndio. Sasa wale ambao walikuwa wakimwataka wamekubali, wanakubali maneno ya Sheikh ile kwa sababu tu ya maslahi yao, ndio maana wanafanya.
Wale waliokuwa na wana ile ni haki Sheikh, ila maslahi ndio anawafanya watu wapinge, lakini ile ni alichokuwa anazungumza Sheikh ni haki, kwa sababu hazungumzi ila ametoa reference. Tuliokuwa tunapinga ni kwa sababu ya maslahi. Let me make clear it up vizuri, ni kwa sababu ya maslahi. Lakini sasa mwisho nikamfuata mmoja katika wale nikamwambia, ambaye ni mwenzangu na yeye alishakuja kwa Sheikh, nafikiri unamfahamu, tuna haja ya kutaja hapa. Kwa hivyo yalikuwa ni maslahi yanasumbua, na Sheikh alikuwa yuko correct, kwa sababu yeye tunaambiwa katika Uislamu, Ni maneno ya Sayyidina Ali, awwalu ma tughlabuna alayhi min aljihad aljihadi biaidikum thumma bialsinatikum thumma biqulubikum. Anasema awwalu ma tughlabuna alayhi min aljihad, jihadi ya kwanza itakayokushindani nyinyi, aljihadi biaidikum, ni jihadi ya mikono yenu. Thumma jihadi ya mikono yenu, akaja jihadi ya ndimi zenu. Man raa minkum munkara falyughayyirhu biyadihi fa in lam tastati fa bilisanihi, si ndio? Yoyote atakayeona jambo aliondoe kwa mkono wake, na akishindwa atumie nini? Lakini Sayyidina Ali akasema thumma biqulubikum, kisha akasema man lam ya'rifu ma'rufan biqalbihi wa lam yunkiri munkara kuliba fajuila a'lahu asfalahu wa asfaluhu a'lahu, yeyote atakayeuona uovu kwa mkono wake, yeyote atakayeona uovu kisha akaacha kukemea, yani umeona uovu kisha ukaacha kukemea, Mwenyezi Mungu atakugeuza juu yako patakuwa chini yako. Kwa hiyo shekhe aliogopa kwa sababu yeye anajua ule ni uovu, akatoka kutetea. Sisi tukawa tunampinga. Mimi kwa nafsi yangu, sijui wengine, naomba radhi kwa wapenzi wa shekhe kwa sababu na wao pia niliwajeruhi. Wanisame kutoka moyoni, wakumbuke mimi ni mwanadamu, ninaikosea inshallah.
Nafikiri pia na kwa Waislamu kwa ujumla, kwa sababu alikuwa akitetea dini.
Ndio, naam, naam.
Basi mimi nakushukuru sana, labda kwa kumalizia tu, labda Sheikh Mkongo hapa tuweze kukamilisha kwa majumuisho kwa yote. Kuna lolote la kumalizia?
Kwanza wamenisamehe, hebu soma hapo, wamenisamehe.
Bila shaka. Watu wengi mfano hapa ameandika, anaitwa Al-Wahda TV, nafikiri ndugu zetu kutokea Mwanza kule. Yeye anasema safi sana mwamba, kaamua kushusha mzigo aliobeba kwa muda mrefu sana. Sheikh Kishki huwa akurupuki, akikemea, akisemwa jambo jua kesho atalifanyia utafiti na kesho na jamii itakavyopotea. Ameandika hivyo. Anasema kurupuki likishasemwa jambo jua kesha lifanyia utafiti na kesha ona jamii itakavyopotea.
Naam.
Ameandika hivyo. Wakati huo pia Fasi anasema na mimi nimewasamehe waliokosea hata kama wao hawajaniomba radhi fi dunia wal akhirah. Ameandika hivyo. Wakati Shems Ali anasema tumekusamehe, na Nau 89 anasema sahihi kabisa. Shems ameongezea anasema mbora yule anayejua akakosea na kushuka chini kwa ajili ya kujirekebisha. Siri yangu anasema tumekusamehe. Fasi anasema umesamehewa ndugu yangu fi dunia wal akhirah, tumekupenda sana. Na Abdallah anasema pia kwamba tumekusamehe. Sawa bana Sheikh. Bila shaka wakati pia Amina Bakar na pia ameandika hivyo hivyo.
Asante.
Siri yangu anajiita hivyo, lakini pia Furaha Mose anasema Sheikh alitaka kutoe hofu, subhanallah, kitendo cha kupokea vizuri, na ameandika hivyo hivyo. Na nao wamesema tumekusamehe Sheikh, Sheikh wetu anasema tumekusamehe wote, bila shaka wote wamekusamehe bana.
Asante.
Lakini pia Najma Ngaima ameandika hapa anasema mashallah, umefanya jambo jema Sheikh, Allah akuhifadhi na sisi tuliopo tulipokukosea tumekusamehe. Ameandika hivyo. Sheikh Abdullah Masawe anasema mashallah, anampongeza na sisi tumemsamehe duniani na akhera. Fasi anasema Waislamu ni ndugu, nawe ni ndugu yetu. Halima Omwai anasema umeshasamehewa.
Asante.
Nafikiri kwa sababu ya muda nao, bila shaka jumbe zitazidi kuingia, lakini muda nao pia umekuwa mwingi sana, umeondoka.
Naam. Naam.
Sawa?
Naam.
Kwa kukamilisha, kama itaingia tena nyingine yote nitakuja nitaisoma. Tumalizie Sheikh Mkongo, lolote la kumalizia?
Naam. La kumalizia ni kwamba tuna mashindano ya Qur'ani yanayosimamiwa na Al-Hikma Foundation chini yake Sheikh Nurdin Kishki. Ni mashindano makubwa zaidi, tuseme makubwa tu zaidi. Unaona uwanja wa Benjamin Mkapa, kwa wale watu ambao tunaenda mle, uwanja ule unachukua watu kwa kawaida 62,000
Walioketi,
walioketi, lakini mashindano yale huwa wengine wanasimama. Kwanza tuseme mashaallah,
mashallah.
mimi nimetembea kiasi changu, Hakuna tukio kama hilo duniani kwa ajili tu ya watu kwenda kuwatazama washindano wa Qur'an. Yanakuwepo matukio kama hayo, kuwatazama mfano wakina Diamond, wakina nani, muziki, sio dini. Kwa hiyo hapa tunatakiwa tumuombee sana, tuwaombee kwanza Al-Hikma wote dua, Mwenyezi Mungu azidi kuwahifadhi. Hapa vijicho vitakuwa ni vingi, maneno yatakuwa ni mengi, sijui umenielewa? Lakini tumuombee zaidi Sheikh Kishki dua zaidi. Yaani Sheikh Kishki tumuombee dua zaidi, kwa sababu yeye ndio jina lake linatajwa sana kwenye haya mashindano.
Ndio mwenyekiti wa kamati
Ndio mwenyekiti wa kamati ya mashindano. Kwa hiyo tumuombee dua zaidi, Mwenyezi Mungu amjalie ya mwaka huu yafane kuliko miaka yote iliyopita. Lakini pia Mwenyezi Mungu atukutanishe wote tuwe hai, kwa sababu uhai ni mali na ni miliki yake Allah. Kwa Mwenyezi Mungu atukutanishe tuwe hai insha Allah. Ni hayo tu.
Naam, shukran sana mtazamaji wa Kishki TV. Ilikuwa ni Wadhakir ya Jumapili ya hii leo, bila shaka imekwenda vizuri sana. Asante kwako Halima Umwai, Siri Yangu, Fasi na wengine wote ambao wameandika. Sheikh Abdullah Masawe anasema mashallah, anampongeza na sisi tumemsamehe duniani na akhera, na wengine wote ambao wametazama tangu ambapo Wadhakir hii leo imeanza. Shukran za dhati kabisa kwake Omar Nganga mwenzangu ambaye tumefanya nayo kazi hapa, Abdul Karim Abdurrahman, Ramadhan Komaji Mchamungu na wengine wote. Lakini pia shukran kwake Sheikh hapa Mhadhiri Ibrahim Hamis Baruk Lubango, maarufu kama Sheikh Mkongo, kwa mada nzuri ya dua, lakini pia na kitu cha ungwana kabisa ambao umeufanya hapa mwishoni kwa kumtakia radhi, kwa kumtaka radhi Sheikh Nurdin Kishki kulingana na kile ambacho alimkosea. Nakumbuka ilikuwa mwaka jana ile. Ilikuwa mwaka jana ile. Kwa hiyo ni tukio kubwa, na pia tukupe pongezi, lakini sisi pia tumekusamehe kabisa. Na mtazamaji, basi Wadhakira hii leo haina la ziada tena mpaka kufikia hapo. Tukutane tena panapo majaliwa, ambapo Wadhakira nyingine itakuwepo tena siku ya Jumapili muda na wakati kama huwa leo. Mimi ni Khalid bin Omar, maasalam.